Okay, kwa wale ambao watu hawajui kama tarehe 20 kwa 23 watakuwa party, unaweza kuambia kitu gani kupitia Top 5 Dzaleka?
Yeah. So sio kujiproud kwa yule ambaye anajua kama Savior Brothers iko na party ya kueneza miaka 5.5, tunaweza mkaribisha kwa sababu after party kila mtu ambaye wamempatia invitation na akahudhuria party atafurahia, kwa sababu tuko na big party, sio small party. Yeah, najua kila mtu ambaye iko invite katika party ya Savior Brothers atatoka na furahi, sio atatoka anasirikia party, hapana. Asante.
Okay, brother, samahani, mpatie mic kidogo.
Ndio.
Ujiongeze ili sauti ingie vizuri.
Ya,
Hii una miaka 3 ndani ya group ya kundi, si ndio?
ndio, ndio. Miaka 3.
Unaweza kuniambia faida chache ambazo ushafaidika nazo kupitia Savior Brothers?
Ya kwanza nimejifunza vitu vingi sana katika kundi hili.
Ndio.
Hawa jamaa wana upendo. Ya support iko mingi sana.
Ndio.
Unapoelemewa wajamaa wapo na wewe. Unapoinuka wapo na wewe.
Hapo na wewe.
Ya ndio kitu nimejifunia sana sana.
Ndio.
Ya, na ndio kitu niseme labda niseme nini, nimefaidika.
Umefaidika kikubwa ni hicho.
Ya nafurahi sana sana.
Kingine tofauti na hicho ambacho unaweza kujivunia hata ukiwa watu wengine.
Kwanza tuna nini? Tuna ile nguvu ya kufanya jina ijulikane zaidi, ya kupromote.
Mna nguvu ya kupromote. Yeah.
Ya ile nayo najivunia sana. Tunaweza kabisa kujipromote kwa kila mtu. Ya ile nayo ni nashirikiana nayo.
Wale wengi Yes. Wale wengine ambao hawakubahatika kuhudhuria wanaitwa nani?
Ya mmoja ni Baddest, mwingine ni Fax B, yupo na John B na dogo moja hivi wanamuita Wax Boy.
Baddest. Okay.
Ya.
Okay, asante sana. Mpatie kaka pale nimuulize.
Na wengine kulikuwaga na wengine tulisema tupo wanne.
Yeah.
Ya na Clocks Boy na huyo Fax Boy.
Yes. Okay. Asante sana. Kwa hiyo nyinyi wote mko pamoja na mnasapotiana.
Ya. Ya.